Lako kwa sababu ya nafasi nzuri ambayo umetutengea kukusanyika mbele zako. Mfalme, ni wewe umetuita, umetupanga vile ambavyo tumepangika wakati huu. Kwa hivyo chochote kile ambacho kitatoka kwa kinywa changu ni maneno yako tu umetia kwa kinywa hiki, na naomba unitakase ili ninaponena ninene kwa ujasiri vile ambavyo ungetaka neno lako liwafikie watu wako. Wabariki hao wapendwa pamoja na mimi hadi mwisho wa ibada. Tukushukuru pamoja kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kama kuna hitaji, shukrani, usimame, wengine waketi, ili tuwapatie vipaza sauti kwa haraka, wataje nitayanakili, alafu tuendelee pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina kwa wageni ni Kagendo Agnes, nimeokoka, Kristo ni Bwana, amenilinda na kuokoa roho yangu, niko na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Caroline Mwenda, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Niko na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. For like a month sijakuwa nikijisikia vizuri sana. Namshukuru Mungu nimepona, sauti imerudi na sikohoi na sina homa. Nashukuru na niko na hitaji.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina ni Ezra Kinau. Nashukuru Mungu pia nilikuwa sijisikii vizuri, lakini amenitendea mema. La pili ni kwamba nashukuru Mungu tuliweza kusafiri Friday kwenda Mazeras, mahali kulikuwa na mazishi ya mama ya dada yetu Jane, na hili kanisa liliwakilishwa na watu watatu, mimi mchungaji na Makena Olivia, na tukakuwa na kipindi kizuri, tukatumwa na salamu ya mchungaji wa Mazeras, kanisa la Mazeras, pokeeni hizo salamu. Tukatumwa na salamu na mchungaji wa kanisa la Changamwe, pokeeni hizo salamu. Salamu za Meuchi, Mrs. Meuchi tulikuwa kwake, tulilala kwake, na yeye pia pokeeni salamu zake. Bwana awabariki. Tuzidi kuombea mahitaji ya kwa kanisa hili letu na mambo ambayo yako mbele yetu, harambee ya Kangemi, mambo ya Rael Gitonga, farewell ambayo tunapanga, yote Mungu aweze kutusaidia tuweze kukamilisha. Bwana awabariki.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Langu kwanza ni kuleta salamu kutoka kwa Monica. Aliniambia pia nimsalimie kwa sababu mnajua tunaenda kwa mazishi kule Pwani. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. La pili, nashukuru Mungu kwa kunitoa kule Meru na kuja na kunileta na kwenda Mombasa. Ningali niko leave, leave yangu haijaisha, nimekuja kwa ajili ya kwenda kwa hiyo mazishi, kwa sababu najua member akipatwa na jambo la kuhuzunisha, we always give that as a priority. Hata tukiwa kwa leave, we normally have to appear and do something to support the family. That's why I came. Na leave yangu itaisha on 15, lakini kwa hizi siku mazishi nitaongezeka kidogo, nitarudi Meru. Labda tutakutana kwa mazishi ya baba yake Gitonga, alafu baba yake, mama yake Rael Gitonga. Hiyo nitarudi nyumbani. Mungu ambariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ya jina ni Joyce Baruo, nimeokoka asubuhi ya leo au mchana wa leo. Yangu ni shukrani. Tulikuwa tumeenda Meru last weekend na tuliona mkono wa Mungu katika safari, na kwa yale tulikuwa tumeenda kufanya hapo, tulihisi upendo wa Bwana, na asanteni kwa maombi yenu wale walituombea kwa hiyo safari, yalifika bila kuchelewa. Asante, Mungu awabariki.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Gladys Waina, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Pia nimesimama kutoa shukrani zangu kwa sababu ya uponyaji, na pia niko na hitaji, na jambo naomba Mungu aweze kunitimizia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Kaithia, chairman wa wazee. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Siku ya leo niko na shukrani kwa Mungu.
Hiyo siku tulifanya walk kama wazee. Pia nashukuru wazee, pia nashukuru wamama wale waliweza kusupport wazee wakafika hapa. Tulienda, we walked for 14 kilometers and we got back safely and we cannot take it for granted. We thank God for that. Kwa sababu ile tulienda hakuna mtu alipata injury, hakuna mtu alipata sprain ama kuumia ama hata akachoka akahitaji ambulance kwa barabara. We all got back safely. Otherwise, I thank God for that.
Kanisa, Bwana asifiwe. Jina langu ni Jacobin Nchogu, Kristo ni Mwokozi. Niko na hitaji la my aunt ambaye amekuwa mgonjwa, amekuwa anaugua akapelekwa hospitali, na leo pia tumeambiwa ni mgonjwa, so tumweke kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Caroline, lakini sasa hivyo hivyo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi niko na hitaji na tunataka tuombee safari ya sister Saraheli ana travel kutoka kesho mpaka Amerika kukuja huku juu mama yao aliaga Monday lunch time breakfast alikula akalala vizuri. Sasa hao ndio walikuwa wanangojea na wana travel kesho, tuwaweke kwa maombi.
Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Winifred, I'm saved. Niko na hitaji, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Praise God. Kwa majina ni Karo, nimeokoka, Kristo ni Bwana, niko na hitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutayaleta mbele za Mungu baadaye, tutaombea nchi yetu, tuombee kanisa na familia zetu. Wakati huo ukifika, tutaendelea pamoja. Wakati huu ambapo tunaenda kusikiza neno la Mungu, mimi nimesimama hapa, naitwa Matthews Kaburu. Kristo ameniokoa nafsi yangu na kunitendea mema katika safari yangu ya wokovu pamoja na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwappreciate kiongozi wa ibada kwa sababu ya kazi nzuri amefanya. Kwa wale wote mmefanya kazi kwa kuhubiri, kwa kusifu, Mungu awabariki sana. Tujipigie makofi sote. Basi lengo ama theme ya wiki ya leo, siku ya leo ni kuhusu hearing the voice of God ama kusikiza sauti ya Mungu. Jumapili ambayo ilipita tulikuwa tunazungumzia theme ambayo inasema God speaks to us through his son. So leo ni kuendelea tu hatua hiyo ya pili. Kama amezungumza na mwana, je, sisi tunasikia hiyo sauti? Hilo ndio swali kuu tunajiuliza kama Wakristo. Na sikuwa, lakini nilifuatilia kwa mtandao. Nakumbuka mhubiri alitamka maneno akasema, kupitia mwana Roho pia ametufikia na anaweza kuzungumza na sisi, na Roho wa Mungu hufanya kazi kama vile traffic lights. Traffic lights kuna wakati zinasema stop, proceed, ama prepare to stop, ama prepare to start. So hivyo hivyo ndivyo Roho wa Mungu hufanya kazi. Leo hivi tunapoanza kuzungumza ni kwamba iwapo kuna kusikia, ni lazima kuna sauti itatoka mahali na inanena. Sasa ni jukumu la yule ambaye anasikia achukue the meaning of what is being spoken. One another who was given. Siku moja priest alikuwa anahubiri na akamnongonezea memba ambaye alikuwa amekaa karibu, mshirika ambaye alikuwa amekaa mbele hapa karibu, akamnongonezea maneno machache tu kwa sikio, ili yule alikuwa wa mbele anongonezea yule mwingine ako next, na amnongonezea yule ako next, wakiambiana hivi ndivyo amesema, hivi ndivyo amesema. By the time hilo neno lilikuwa mwisho, lilikuwa limebadilishwa maana.
Naelewa interpretation and communication. Maanake watu walienda wakiongeza chumvi, watu walienda wakiongeza hayo maneno chumvi, pole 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 pole. Yule wa mwisho akiulizwa ameambiwa nini, haikuwa ile maana ya priest alikuwa anatarajia. Siku moja mzee katika familia yake hawakuwa wanapatana na mke wake sana, maana mama kila wakati alikuwa anasema wao unisikizi, unisikizi. Kwa hivyo mzee siku moja akasema, wacha basi ajaribu kumsaidia kumwelewa. Mzee akakaa mbali kidogo, mama kama ameketi kwa kochi, na akazungumza maneno kwa sauti ya chini sana. Akauliza, mama, umenisikia? Mama akanyamaza, akasongea hatua chache mbele karibu na yeye, akanongoneza maneno kwa sauti ya chini, akamuuliza, unanisikia? Mama hakuongea. Akasongea tena karibu, akamuuliza, unanisikia? Hakusikia. Akamkaribia kwa masikio, akashauti kwa kelele, akamwambia, unanisikia? Mama akapiga kelele akasema, nimekusikia. Do you think the meaning was in shouting? No, ilikuwa kwa communication. Na mzee hakuelewa ni kwamba wakati mama anatoa maoni kwa hii familia, mzee afanye nini? Msikizi. Si kwamba ni sauti hakuinua, ni kwamba wakati anatoa mchango kwa mambo ya kifamilia, mama anapiga kelele, anasema ya kwamba wewe ufanye nini? Unisikie. Na mzee naye alichukulia ya kwamba labda ni vile sijawahi kupaza sauti vizuri. Kwa hivyo siku hiyo alitoa sauti kubwa sana na karibu apasuke masikio. Lakini hiyo tu ni njia moja ambayo tunazungumzia ya kwamba ili kulisikia neno la Mungu, Mungu kuzungumza na sisi ama sauti yake kusikia kuzungumza na sisi kwa njia tofauti. Njia moja tuliwahi jua ni kwamba anaizungumza sauti yake kupitia kwa mwanawe. Mungu pia anazungumza sauti yake kwetu sisi kupitia kwa Roho Mtakatifu, na Mungu pia huzungumza kwetu sisi kupitia katika neno takatifu. Lakini leo tunazungumza hivi, iwapo hakuzungumza, tumesikia hiyo sauti. Tulipoanza tulisoma katika kitabu kile cha Zaburi 22, Daudi analia kilio mbele za Mungu na anamwambia Mungu, mimi nimelia kwako sana, nimekuomba sana, lakini hujanitendea haki. Hata leo ambao walikuwa wa mbeleni, mababu zetu walilia kwako ukawasikia, lakini mimi nimelia, nimekuomba, e Mungu wangu hujanisaidia. Tumesoma tu vifungu vichache, kwa maana tulifika kifungu cha 15, lakini ukiendelea kwenda hivyo hadi ufike mwisho utaona kwamba Daudi alilalamika, akalalamika, akalalamika hadi mwisho wa hiyo chapter hakumpatia Mungu nafasi ya kumjibu. Na wakati mwingine labda kwetu sisi kuna wakati inafika hivyo, wakati mwingi tunalia sana, tunazungumza sana, tunanena sana, lakini hatujampatia Mungu nafasi ya kuingilia na kutujibu. Lakini utasikia aje kama hujaunganishwa na Kristo? Maana yule ambaye anayesikia sauti ya Mungu lazima wameunganishwa na Kristo kwa kitu kimoja, naye muunganishaji kwa hiyo kitu kuwa kitu kimoja ni Roho Mtakatifu. Maanake si rahisi kwa sasa kumkuta Yesu Kristo akiwa anatembea, lakini tuko na wingi wa rehema wa Roho wake Mtakatifu ambaye aliachwa kama msaidizi. Wakati mwingi, wakati hatujui namna ya kulia ama kuomba ama kunena ama kulalamika, anajua njia ya kutulilia sana kwa kilio ambacho hakiwezi kuelezewa kwa kadiri ya maneno. Kwa hivyo Daudi analia, lakini ukiangalia kifungu kifuatacho 23, Hajapata jibu yeye mwenyewe. Na nilikuwa natafakari hili jambo nikafikiria, kwani ni aje sasa Daudi amejua ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu. Na hii 22 amelia kulia. Nikasema labda katikati hapa Mungu alimwambia Daudi, unachoma. Hello? Labda alimwambia hii unachoma bwana, enda pole pole. Na unajua mambo mengi imetendeka hii wiki mbili zimepita, hata katika anga ya Kenya kuna watu wanakaa wanaambiwa punguza, unachoma, si ndio? Lakini mambo inasimama, mambo inaendelea ikiharakishwa. So tunaangalia Daudi sasa amepata jibu na anasema ya kwamba Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yeye amenilaza katika majani mabichi na nini na nini, na nikaangalia ya kwamba yeye ndiye yule mmoja mwenye amekuwa na shida katika kifungu cha 22. Wakati tunapozungumza hivyo, pia tunajikumbusha habari ambayo tumesoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19, tukasoma mstari wa kwanza kuteremka hadi 12. Na ni mahali ambapo tunamuona sasa Nabii Elijah amefanikiwa kabisa kuangamiza miungu wa Baali ambao walikuwa takriban 400. Amewaangamiza yeye mwenyewe. Na hii ni baada ya manabii wote ambao walikuwa pamoja na Elijah kuangamizwa na wale miungu wote na wafalme na manabii wa uongo wa Baali. Maana tunapata hii habari ya kwamba wakati mfalme Ahabu alipomuoa Jezebeli, usikubali mke wako aitwe Jezebeli. Wazee, msikubali mke wako aitwe Jezebeli. Jezebeli. Na nyinyi mama, msikubali kuitwa Jezebeli. Sasa alikuja Jezebeli, alibeba miungu wengi sana, akiolewa kwa familia ya Ahabu akaleta miungu wengi sana, koja mpaka ni gods, akawaleta wakaanza kuabudiwa katika hiyo nchi, wakakuwa wengi sana, wakakita mizizi sana. Mungu akainua manabii pamoja na Elijah, wakawakemea, wakajaribu, lakini kwa kuwakemea manabii wa Mungu wakauawa wote, akabaki Elijah peke yake. Na Elijah alipobaki peke yake, Mungu akamtia nguvu zaidi, naye akapigana na wao wakiwa 400. Mnakumbuka ile habari, wakijikata, wakilia, wakiinama, wakifanya nini, kisha wakajikatakata wenyewe na mapanga na nini, wakijidungadunga, kisha wakakufa wote. Alipobaki Elijah peke yake, Jezebeli hakufurahi. Alipopaswa hii habari akasema, hii mambo haiwezekani. Kama na wewe Elijah umefanya hiyo hiyo kitendo umefanya, umeangamiza hawa miungu, na wewe nimekuhesabia masaa 24 nitakuwa nimekuangamiza. Elijah anapoangalia hii taarifa akasema, sasa hii mambo haitawezekana, mimi siwezi kubali niketi hapa nikufe. Elijah akaamuka akatoroka ile sehemu alikuwa anaishi, akaenda mbali kiasi, akaenda akakaa chini ya mti tayari akiwa anamwambia Mungu, sasa mimi nimeketi nifanye nini? Wacha nikufia hapa. Maana Elijah anasema mimi nimejaribu, nimepigana, nimesimamia kazi ya Mungu, lakini sasa I'm so exposed, maisha yangu iko hatarini. Biblia inatuambia ghafla tu malaika akatokea akamgusa Elijah, akamuuliza unafanya nini hapa? Badala ya kabla aanze kulalamika akilia, oh, nimefanya kazi ya Mungu, nimefanya hii, nimekimbia, nimeenda, nimefanya. Malaika akamwambia amka kidogo ukule, maana safari ni amuka ukule kidogo. Kuangalia akakuta akona kamkate, akakula, akaambiwa endelea safari. Akaendelea safari kwa umbali kiasi, kisha tena akaenda akaingia katika pango akajificha ndani. Tena neno la Mungu likamkujia kwa njia ya malaika, akaguswa, akaambiwa unafanya nini hapa? Akasema niko hapa kwa sababu nimefanya kazi ya Mungu, nimesimama na haki na Pigana, lakini mimi naona kama nimeachiliwa na niko katika hatari. Roho wa Mungu kupitia malaika akamwambia, sasa simama, uende ukasimama katika kando ya mlima pale pale, hapo ndio utakusikia labda Mungu akinena na wewe. Biblia inasema ya kwamba mara ya kwanza kukatokea upepo mkali sana, ukavuma, ukatingiza nchi. Katika huo upepo Elijah hakumwona Mungu, hiyo ikaenda. Mara ya pili kukatokea mtetemeko wa ardhi, real earthquake. Hatujaona earthquake mahali ambapo kutoka kwa mlima rocks zilikuwa zinateremka zikianguka kubwa kubwa kubwa. Kwa kutazama hakumuona Mungu katika hiyo. Kukatokea sasa ya mwisho moto mkubwa ukawaka. Elijah akangojea Mungu amwone, kwa wakati huo hakumuona. Mwisho Biblia inasema ya kwamba kukasikiza sauti nyepesi, a whisper. Kumbe Mungu alikuwa katika that whisper, na alipomnong'onezea, hapa ndipo Elijah alipata nguvu ya kuambiwa sasa, rudi vile ambavyo ulikuja, rudi njia ambayo ulifanya nini, ulikuja. Sijui kama wewe Mungu amekuzungumzia wakati gani, labda ni wakati wa kelele, wakati ambapo hata umelose relatives, people are mourning, and that is the time God could have spoken to you, but he did not appear. Labda Mungu alikuja wakati ambapo umeandikiwa hata warning letter ya kazi kwamba wewe unafutwa kazi, na ukangojea uone Mungu wakati huo hukumuona. Na hata sasa ni mara nyingi umekuta hata tukiwa hivi kelele nyingi iko hata kwa matatu. Watu wengi hawapendi kuingia matatu, natumia matatu, na mara nyingi nikisikia ngoma iko juu sana na nasema siendi, kwa sababu hata upigiwe simu hutasikia, na iwapo huo ndio wakati Mungu anataka kuongea, labda hiyo kelele sihitaji. But we are also in noise, kwa sababu saa zingine hata ukiwa church, ukiwa na hiki kifaa, this is also noise, kwa sababu wakati huo pia Mungu akitaka kuzungumza na wewe, kuna kelele ambayo inafanyika kwa kuangalia hiki kifaa sana, na ukaja ukakosa hiyo sauti ya Mungu. Wakati mwingine hata Kenya tunaweza kaa sana, haya maandamano ambayo yamekuwa mengi sana, hata wakati wanasema season 2 coming, inakutikisa sana, kwa sababu hata hiyo time wakati huo Mungu labda hatazungumza. Siku Mungu atazungumza ni siku ambayo atajibu, na labda hatanena kwa sauti, atanena kwa njia ya sauti nyepesi. Niko hapa mwanangu, katika safari pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Itafurahisha sana iwapo tutakuwa sote tuko na masikio ya kusikia sauti ya Mungu, na kama huna kipawa cha kuunganishwa na Roho Mtakatifu, hii ni ngumu sana kupata hiyo sauti, maana si sauti ile ambayo tunatarajia, sio sauti ambayo itatokana na moto mkubwa, si sauti ambayo itatokana na mtetemeko wa ardhi, si sauti ambayo itatokana na upepo mkali. Ni sauti nyepesi na inanena, nipo na wewe mwanangu. Yesu asifiwe sana. Yohana 10 mstari wa 27, Biblia inasema ya kwamba kondoo zangu wanaijua ama wanaifahamu sauti yangu. Asubuhi nilikuwa naambia wale walikuwa katika ibada na wakumbusha ya kwamba kwangu hata tukiwa na mke wangu, mtoto mmoja akikohoa kwa bedroom yao, namwambia huyo ni fulani amefanya nini?
Watoto wako, mimi sijui, you must do a lot of practice. But sisi tumebarikiwa na hiyo, tuko na hicho kipawa na wao. Sisi tunasikia tunasema huyo ni ako ni Esther, ako ni Kashata, si ndio? Na tunajua tunaulizana hii homa labda iko ama imeanza. Kwa hivyo wanajua, tunajua sisi wenyewe ya kwamba hata asubuhi akiamka tunamuuliza uko na homa ama ni nini? And they know when I knock the door. They know. Because as I say, I know. And they know. Ni wao wa kwanza kukimbia. Wakisikia nimechange namna nimegonga mlango, hata hawakuji, wanatuma mama yao. Because they think that must be a different person. I've tried to change many times and they have mastered my ways. So, ni kwa sababu kondoo pia kama wanaweza kujua sauti ya mchungaji wao, hivyo hivyo mchungaji pia anajua sauti ya kondoo wake. Anko yangu mmoja alikuwa amefuga ng'ombe mmoja sana, bull kubwa sana, alikuwa anawachezea, alikuwa na bull wazuri sana. Alikuwa na 12, na alikuwa na mmoja anamuita Dokta. Alikuwa anamuita Dokta kwa sababu alikuwa anawachezea accordion, anawachezea wakikula chakula, na dokta akiwa ameshiba anakuja anakaa karibu na mzee akiwachezea hiyo, akiwachezea hiyo. Na alikuwa anamsifu sana, alikuwa anamsifu huyo bull wake sana. Kwa hivyo walikuwa tayari wamezoeana namna ya kuzungumza. Tunazungumza hivyo kwa sababu wakati pia tunaangalia habari ambayo tumeisoma katika Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi 11. Tunazungumzia majaribu ya Yesu Kristo wakati shetani alikuja akampata baada ya kumaliza kuomba na kufunga kwa siku 40. Hizi ni siku ambazo zilitarajiwa ya kwamba Yesu angekuwa ameshinda kila kitu. Hata shetani angekuwa anamuona utukufu tu anatoroka. The first voice that came to Jesus, or the first voice he heard, ni sauti ya shetani ya kumwambia nini? Jaribu sasa, kama wewe ni mtoto wa Mungu, badilisha haya mawe yakakuwe mkate, kisha ufanye nini? Ukule. Manake shetani anakuja kwa wakati huo akijua nini? Kwamba Yesu tayari ako na njaa, na ndio taarifa ya kwanza anataka kumtia moyo nayo kwamba umefanya kazi vizuri sana, lakini sasa hizo nguvu umepata kutoka huko juu mlimani, hizo nguvu umepata sio fani. And most of the time even when we have come from fasting, hata kama ni ya siku mbili, kile kitu ulikemea mlimani ndicho unakutana nacho chini ya mbingu. Shetani ashindwe sana. Maana unapiga ugonjwa, ukishuka mlimani unaambiwa mama ni mgonjwa. Unang'ang'ania upewe promotion, ukitoka mlimani unapigwa transfer kinyume na vile ulitaka. Unalia sana, hata watoto wakuwe watulivu na wasome. Ukitoka mlimani unakuta amepewa suspension. The devil has always worked against the will of God. It is only those of us who have been connected to the Spirit of God who can hear and understand what the Spirit of God is saying. Sasa wale wengine tunasema hapa, wengine wamesema kama ni mkate tu, na Yesu alikuwa na uwezo hata wa kubadili maji na yakakuwa waini na akakunywa. What was so difficult for the devil si ni kumuonyesha nguvu za Mungu na abadili, na kwanza ampe hiyo mawe akule. That's what others argue about. But Yesu hakutaka kujaribiwa kiwango hicho, kwa sababu kila mara alikuwa anamkumbusha shetani vile ambavyo neno linavyofanya nini, linavyosema. Na ndio maana tulisema hata Mungu huzungumza na sisi kwa neno, kando na mwanao, kando na Roho Mtakatifu, anazungumza na sisi kupitia nini? Ili neno takatifu. Mahali kwingine ambapo anamwambia Yesu, sasa wewe jirushe kutoka hapa juu ya huu Yesu anamwambia pia neno linasema usimjaribu Mungu wako. Angalia neno pia, also, kumaanisha Yesu apingani na neno ambalo shetani analijua, maana ni neno la ukweli. Lakini anamwambia pia neno la Mungu linasema nini? Kwa hivyo kifungu ambacho Yesu anataja na kifungu shetani ametaja vyote viko sawa kwa maana, lakini Yesu alikuwa amejihami na neno la ushindi ambalo lililokuwa na uwezo kulifunjafunja neno ambalo shetani anafanya nini? Analitaja. Wakati ambapo anamwambia panda juu ya huu mlima, wakatazama kila kitu walichokiona wakafurahi. Shetani akamwambia, sasa unaona hii mali yote, iwapo utaenda kwa magoti na uniabudu na kufanyia nini? Na kupea hii mali yote. Na tunajua kitu Yesu alimjibu. Yesu alimjibu nini? Yesu alimwambia nini? What did verse number 11 say? Verse number 11 said what? Tuko pamoja? Hakuna mwenye ametuwekea, but this is what he said. Get out of here, Satan. Jesus told him, for the scripture say, you must worship the Lord your God and serve only him. Usiabudu miungu mwingine. Elijah alikuwa ametembea hizo siku zote 40. There is a significance in 40. The same time Jesus struggled in prayer for 40 days and nights. Elijah had spent 40 days and nights traveling away from the will of God. But the Spirit of God spoke to him akiwa mbali sana. Huyu Roho anakuzungumzia akurudishe katika njia. Sio mfano huo peke yake. Tunapomwangalia Jona aliambiwa aende Nineve, akaamua kwenda wapi? Tarshishi. Alipotapikwa aliambiwa wapi? Rudi mahali ambapo tulikuwa nini? Na nafasi yote, hakuna wakati Mungu amemuita wakaketi mkutano, lakini Mungu anazungumza kwa sauti nyepesi, akilainisha watu kurudi mahali panastahili. Tunaposoma vifungu vingine kama vile First Samuel chapter number 30 verse number 8. Hapa ni mahali ambapo Daudi ametoka katika kusaidia majirani wake Waamalekite ambao walikuwa wanapigwa vita sana. When he came back, akifikiri amesaidia wale watu kurudi nyumbani, akakuta kijiji chao chote Negev kimechomeka na kimechomwa, kila kitu kimekuwa majivu. Biblia inasema ya kwamba Daudi aliporudi akiangalia mji wao akajihurumia sana, pamoja na wale wanajeshi wake na wanavita wenzake, wanaume waliketi chini wakalia hadi hawakuwa na machozi mengine imebaki ya kulia kama wanaume. Nilikuwa na imagine wanaume wakilia mpaka machozi iishe, because they don't know how to cry. Lakini Biblia inasema ya kwamba Daudi akakumbuka jambo na akarudi mbele za Mungu akamuuliza, "Ee Mungu," and the Bible says, and David inquired of the Lord, shall I pursue this raiding party? Will I overtake them? The Lord spoke to David and said, pursue them, you will certainly overtake them and succeed in the rescue. Daudi maana aliongea wakati huu sasa ni tofauti na vile ambavyo alianza Zaburi 22. Wakati huu ameuliza na akangojea kujibiwa. Wakati ule alikuwa anaongea Majibu. Sasa Mungu anamwambia kwa haraka, utaweza wewe wafuate na utaweza kumiliki vyote ambavyo wamechukua. Daudi akaenda na Biblia inasema ya kwamba alipowafuata nyuma yao na wanajeshi na farasi zote, aliwafikia wote. Mahali aliwakuta akawapiga na majeshi wake wote, wakarudisha wasichana wao, wakarudisha wanawake wao, wakarudisha mali yao, kila kitu kilichokuwa kimeenda wakakirejesha, hata wakabeba zaidi kwa sababu ya hasara ya vile vitu ambavyo walivyopata. Labda kwa wakati huu ninapoenda kumalizia, ni vizuri kujua ya kwamba kuna njia nyingi sana za kupata ufunguo wa kufikia sauti ya Mungu. Njia moja wapo ambayo tunaweza kujua ni kupitia katika maandiko matakatifu, vile ambavyo tulivyokuwa tumetangulia kusema ya kwamba maandiko haya tuliposoma katika Timotheo ni ya kwamba maandiko yote matakatifu yametiwa nguvu na Roho Mtakatifu. All scripture is given by inspiration of God and it is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work. Tukisikia sauti ya Mungu tunapata siri kubwa katika neno takatifu la Mungu. Maana tunaposoma Biblia tunapata ufunuo wa kila hatua ambayo tunastahili kufanya katika maisha yetu. Pia tunapata neema kubwa katika njia ya godly counsel. Godly counsel, Proverbs 11:14. Proverbs 11:14. Proverbs 11:14. What does the Bible say together? We are not there yet. But the Bible says, where no counsel is, the people fail. But in the multitude of counselors, there is safety. God is counsel, or godly counsel. Confirmation. We also get it through confirmation. Matthew 18:16. By the mouth of two or three witnesses, every fact may be confirmed. By the mouth of two or three witnesses, every fact may be confirmed. We also get the key to the voice of God through the peace of God. Colossians 3:15. Colossians 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. The other one is about circumstances and the timings. Some of the people we encounter, some of the things we face at times, they are meant to shape us. Acts 18:1-3. Acts 18:1-3. Where the Bible says, after these things, Paul left Athens and went to Corinth. And he found a certain Jew named Aquila, a native of Pontus, having recently come from Italy with his wife Priscilla, because Claudius had commanded all the Jews to leave Rome. He came to them, and because he was of the same trade, he stayed with them, and they were working for by trade they were tent makers. Circumstances. How God takes us to people who are of our same making and the same mind. So at times the Spirit may guide us from here to places. And that is why I'm asking ourselves, is there a voice of God talking to you, for example, to respond, to give it to the poor people, kwa sababu wanahitaji? Roho anakuzungumzia hivyo, na uko na vita ndani yako, kuna vile mnapigana, there must be war. Mungu anazungumza na wewe, lakini kuna ile vita. Amuka, enda peleka chakula kwa children's home.
Or forgiving someone? Is the Spirit talking to you to forgive someone? Have you heard that voice? Have you obeyed that voice? Is the Spirit of God telling you just carry on, just carry on? Don't give up. You are in school and you are giving up. Carry on. You have your children and you are struggling, you are saying, hata wasi, carry on. Being a parent. Move on. Being a parent. Are there times you have given up, even in business, and the Spirit is telling you, just carry on. There is a day that it will flourish. Are you about to give up on your family and you are saying, huyu mama amenichokesha, huyu mzee amenichokesha? And the Spirit is telling you, hang on a little bit. Hang on. Listen to the voice of God. To complete that project, carry on. To join the ministry, for example, carry on. Make one more step. To preach one soul, the Spirit is saying, one more step. You are almost there. The Spirit may not shout, but he might whisper to you. To join the preachers and preach the word of God together with the rest. To help your community in any level that you are able to do. To support your church ministry voluntarily, because the Spirit is telling you, na mbona wale wamezidiwa, can I come in? It is about listening to that voice of God with a lot of keenness, so that God can speak. If we don't wait for Him to speak, we'll be fighting within ourselves and we'll be fighting the Spirit of God. More of all is how we relate to God. That connection between us and God, so that we may be counted righteous when Jesus comes back for the second time, not to have quenched the Spirit of God. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Maybe you are here and you know where you are. You committed yourself and at times you give up in the ministry of God. I'll pray with you first. You may not need to raise your hand, but wherever you are, because if the Spirit of God is speaking to you, I know He will speak to you indeed. It is your time to reflect so that you can pray together. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you and we bless you. Thank you for these listeners that you brought here. Niwabariki kila mmoja wao kwa njia ya ajabu tofauti tofauti, na Roho wako ambaye hatupimii kiwango awanenee vizuri kadri ya utajiri wa utukufu wako. Wapo kuna wale ambao kwa jinsi ambavyo wanavyoishi hawajakupa nafasi ya kusikiza sauti yako, wanenee pia wayeyushe mioyo yao ili kwa wao wakawa wepesi wa kusikia. Mfalme wetu, twakuabudu, twakuinua, twakusifu. Sasa neno.